Mtoro TV.
Sheikh Abubakar Zuberi Mbwana, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Nitambue uwepo wa Sheikh Said Chizenga, Katibu wa Baraza la Ulamaa Taifa, wajumbe wa baraza, katibu wa Mufti, mjumbe wa Baraza la Ulamaa Taifa na mjumbe wa Halmashauri Kuu Sheikh Hamis Mataka. Nakukumbuka sana mzee wangu, ulifika Shinyanga, tulikuwa na kampango ketu kale ka kamati ya maendeleo yale kanajumuisha wataalamu, ukatuzindulia ile andiko la mradi. Nakushukuru sana, ulitupa moyo sana. Kazi mnayofanya ni kubwa sana. Lakini pia wajumbe wa halmashauri kuu, mashehe wa kata, maimamu wote, mashehe wa wilaya, lakini pia wenzetu wa MDH, shirika la MDH ambalo afisa mtendaji mkuu ametoka kueleza linafanya nini. Nikushukuru sana Dr. David Sando, afisa mtendaji mkuu wa shirika la MDH, kwa ushirikiano mkubwa ambao kwa kweli umekuwa ukitupa sisi kama serikali, lakini namna gani umeendelea kuwaamini na kuwashirikisha viongozi wa dini. Lakini tunaye mwakilishi wa CDC Dr. Andreas, tunakushukuru sana. Najua mna majukumu mengi sana. Kuwa na mwakilishi wa taasisi ambayo ni sehemu ya Wizara ya Afya Marekani kuwepo hapa ni jambo kubwa sana, na anashuhudia tukio hili ambalo linaendelea mahali hapa pia. Lakini nishukuru sana watumishi wote wa MDH, wanahabari, mmekuwa na sisi tangu changamoto hii itokee elfu mbili na mwezi Machi 2020. Tunawashukuru sana. Asalamu alaykum. Dr. Sando amesema nisimame kwa maana ya kutoa maelekezo. Sasa sisi tumefunzwa kwamba unapokuwa na kiongozi wako kama mufti yuko hapa, lazima tujifunze kuongea kidogo, kwa sababu kiongozi wetu yuko hapa, tunaamini atakuwa na mengi ya kutueleza, na tumeamua kushirikisha viongozi wa dini kupitia uongozi wa juu kabisa wa BAKWATA. Kwa hiyo mimi pia nitakuwa ni mmoja wa watu ambao tulikuwa tunasubiria maelekezo kutoka kwa mufti pia. Sina nguvu hiyo ya kutoa maelekezo kwa leo, lakini kama muumini niko tayari kupokea maelekezo. Nitakachokifanya ni kutoa tu ushauri. Ndugu viongozi wa dini, mimi nieleze tu shukrani zangu kama mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, anawashukuru sana kwa sababu tangu tumepata changamoto ya uviko 19 tumekuwa na kusitasita kwingi, kumekuwa na milipuko ya taarifa. Mlipuko wa ugonjwa umeenda sambamba na milipuko ya taarifa zisizo sahihi, taarifa zenye kutia hofu. Lakini viongozi wa dini mlisimama mbele, mkasimamia umuhimu wa kuzingatia ushauri na maelekezo ya wataalamu wa afya. Tunawashukuru sana. Na hata lilivyokuja hili la chanjo hamkusita kuhimiza, japo kwamba kuna watu wengi walikuwa wanalipinga, lakini mkasimamia msimamo kwamba lazima twende kwenye chanjo. Tumeona hali ambapo ilikuwa ni ya kutisha hata katika nchi zile ambazo kule ugonjwa ulianzia na kwetu pia. Lakini baada ya kuwekeza afua ya chanjo, tumeona namna gani shughuli za kijamii, za kiuchumi sasa zinaendelea kama kawaida, na wao kuchanja kwa wingi, lakini hata na sisi kama Watanzania kuchanja kwa wingi na majirani zetu kwenye ukanda wa Afrika kuchanja kwa wingi nayo imesaidia sana, pamoja na kwamba tumeendelea na zile afua nyingine. Niseme tu kwamba kwa mkoa wa Dar es Salaam, Dar es Salaam ndio Tanzania, kwa sababu kwa makisio ya idadi ya watu, sensa ya idadi ya watu na makazi ya mwaka 2012, Dar es Salaam wakati huo ilikuwa inakadiria kuwa na watu kama milioni 6. Naamini kwa sensa hii ya Agosti mwaka 2022 kuna uwezekano idadi ya watu ikawa ni kubwa sana. Kwa hiyo Dar es Salaam ikibaki salama, maana Tanzania inabaki salama. Na hata ukiangalia lengo la uchanjaji dhidi ya ugonjwa wa uviko 19, lile lengo target ni kubwa sana kwa Dar es Salaam ukilinganisha na maeneo mengine, kwa sababu pia inatafsiriwa kwenye idadi ya watu tulionao.
Katika kila watu 100 inatakiwa angalau watu 60 wawe wamechanjwa chanjo dhidi ya uviko. Sayansi inaamini kwamba hii asilimia au watu 40 katika kila 100, ikiwa wa 60 watachanjwa, basi kuna ile kinga ya kwenye jamii. Kuna kama ambukizo la kinga, lakini lazima wengi wawe wamechanjwa. Sasa kwa mkoa wa Dar es Salaam, lengo ambalo tumepewa na wizara ni sio ni kubwa, lakini tuseme kwamba linaendana na idadi ya watu ni kama milioni 3 na kama laki nane hivi. Sasa mpaka sasa hivi tumechanja watu 1,043,516. Hao ni wana Dar es Salaam. Na kama alivyosema Dr. David Sando, tulikuwa tunapata shida sana kuwachanja wale watu wa mwanzo mwanzo, kwa sababu taarifa ambazo sio sahihi zilikuwa nyingi, hofu ilikuwa ni kubwa. Sasa kwa kuchanja idadi hii ya watu, hawa tayari ni mashahidi wao wenyewe kwamba je, wamepata madhara gani, tungewaona. Na ninaamini wengi ambao tuko hapa tumechanja na tujapata yale madhara ambayo tulikuwa tukiaminishwa kwamba ukichanja utapata madhara 1, 2, 3. Hawa tayari ni mashahidi. Kwa hiyo nadhani sasa hivi hofu imeendelea kupungua kwa sababu idadi kubwa ya watu ambao wamechanjwa, na hii ni Dar es Salaam tu, ukichukua Tanzania mzima ni kubwa zaidi, na hakuna zile shida ambazo zilikuwa zikielezwa. Kwa hiyo tuna kila nguvu, kuna kila aina ya sababu ya kusonga mbele na kuhimiza swala la chanjo, kwa sababu chanjo hizi ni salama, hazina shida yoyote. Mimi kama mganga mkuu na wasimamia waganga wakuu wengine wa halmashauri, lakini na watumishi wa afya, sijapata ripoti yoyote ya mtu ambaye labda kumekuwa na shida ambazo zimeambatana na chanjo. Chanjo kama ilivyo chanjo nyingine, ile sehemu ambayo unachomwa sindano utasikia maumivu tu kidogo, lakini sio kwamba zile shida ambazo zimekuwa zikisemwa na baadhi yetu. Na sisi tunaamini kwamba wale ambao wamekuwa wakitoa taarifa ambazo sio sahihi, sio kwamba tusiamini kwamba walikuwa wanatupotosha, walikuwa nao hawajapata taarifa sahihi. Sasa hivi wamepata taarifa sahihi na wengi hatuwasikii, si ndio hivyo? Yaani kumekuwa na ukimya na kila mmoja anajitokeza mbele na kuchanja. Lakini kikubwa, Dr. Sheikh Mufti, sisi tukushukuru wewe binafsi kama mkoa na kwa niaba ya serikali pia, namna ulivyokuwa na msukumo wa kipekee kwenye masuala ya kiafya. Na sasa tunapozungumzia chanjo, wala ukusita, tumekuwa tukisikia mara kwa mara, umekuwa ukijitokeza hadharani na kuhimiza watu wazingatie kanuni za afya, ikiwa ni pamoja na kujitokeza na kupata chanjo dhidi ya uviko 19. Ulitoa baraka na ruhusa kwa Juvikiba. Tunashukuru sana Sheikh Pembe kwa namna ulivyosimamia, na hii ilikuwa support, ilisaidiwa pia na wenzetu wa MDH, yale mashindano ya uimbaji wa kaswida zenye jumbe za kupambana na uviko 19 hasa chanjo. Ili kwa kweli tunawashukuru sana kwa sababu ni kati ya taasisi chache za dini ambazo mmejitokeza hadharani na kusema tuko tayari kuratibu wenyewe mashindano, na zile jumbe ni muhimu sana. Nilikuwa nateta na wenzangu hapa, afisa mtendaji mkuu wa MDH, na tuliwaahidi kwamba tutasaidia kuandaa zile nyimbo zikae kwenye CD. Nadhani Dr. Ali Kaduma shahidi, ili angalau ule ujumbe usikike na watu wengi zaidi. Kwa nadhani tutaangalia namna bora ya kulitekeleza hilo. Lakini pia tuliahidi vimotisha vya hapa na pale, vizawadi navyo tumekubaliana kwamba afisa mtendaji mkuu anakamilisha hatua za mwisho kabisa. Nadhani Sheikh Pembe ulipata changamoto kidogo kwa wale vijana, lakini tuseme tu kwamba wenzetu wako katika hatua za mwisho kabisa za kukamilisha zile motisha kidogo au zawadi ambazo tulikuwa tumewaahidi. Sasa katika chanjo, kama nilivyosema, tumechanja watu 1,043,516. Bado tuna safari ndefu sana ya kwenda ya kufikia angalau 60%. Sasa hivi bado hatujafikia hata 20%. Kwa maana wale ambao wamechanjwa wakakamilisha chanjo, kwa sababu ili ukingwe, kuna chanjo zile ambazo ni chanjo moja tu, kwa mfano Johnson and Johnson, hiyo haina shida, tumesema umekamilisha chanjo. Lakini kwa hizi chanjo nyingine, kwa mfano Sinopharm, Pfizer zenye dozi mbili, ili ukingwe dhidi ya ugonjwa huu wa uviko 19 lazima ukamilishe chanjo mbili. Kwa hiyo ukiangalia kwa wana Dar es Salaam ambaye angalau amepata chanjo moja kwa aina yoyote ya chanjo, tuko unaweza kukuta tuko zaidi tunakaribia 40%. Lakini ukiangalia wale ambao wamekamilisha dozi zote za chanjo, bado tuna safari kubwa kidogo ya kwenda.
Kwa niendelee kutoa rai, tuna wenzetu wataeleza wa MDH pamoja na wenzetu wa CDC. Tumekuja na mkakati wa kuongeza kasi ya uchanjaji, kwa maana mikakati ya kuongeza idadi ya watu ambao wanachanjwa ndani ya muda mfupi, kwa sababu lazima tuwakinge ndani ya muda mfupi. Hatuwezi tukajua baada ya muda gani kutakuja na aina mpya ya kirusi iko cha corona, tunasema anuai variant mpya. Kwa lazima tujiandae sasa hivi. Kwa hiyo nilikuwa naangalia tu mwenendo wa uchanjaji kwa mkoa wa Dar es Salaam na masheha mko wenyewe kule kwenye ngazi ya mitaa tumewahamasisha na kuwashirikisha vizuri sana wenye viti wa serikali za mitaa pamoja na ile miundo ile ya kichama kule kwenye ngazi ya chini na wananchi wenyewe na watu maarufu. Kwa hiyo kule mkienda tayari kuna wenzetu wenye viti wamekuwa wakifanya kazi mzuri sana na hao wote wanapata support ya MDH pamoja na serikali, lakini pia kuna zile timu za uchanjaji ziko vizuri. Kwa hiyo kwa maana kwamba je, mkihamasisha kule sasa kwenye ngazi ya mitaa, chanjo zipo, wachanjaji wapo, hilo halina shaka. Kule tumejiandaa upande wa pili. Kwa tunachokiomba, tunadhani tutapata maelekezo kutoka kwa Mufti kwamba namna gani sasa tunakwenda angalau ngazi za chini, kama ni misikiti yetu ngazi ya kata kule chini kabisa, namna gani tunaweka mikakati na kushirikiana na viongozi wengine na watendaji kuhakikisha kwamba idadi ya wanaochanjwa kwa siku inaongezeka. Hatuwezi tukasema hatujafanya jambo. Huko nyuma ilikuwa tunachanja watu 100 mpaka 400 kwa siku. Sasa hivi, na ninaamini tutabadilika zaidi. Kwa takwimu tu za jana tumefikia kuchanja watu 17,070. Kwa hiyo tulikuwa tunachanja kama watu 3,000, wakati mwingine tulitoka kwenye 400, 500, tukaja 2,000, 3,000. Kwa hiyo hii kwa kweli ni mwenendo mzuri wa uchanjaji. Na hili halijatokea tu kwa bahati nasibu. Tumekaa mezani na wenzetu wa MDH, CDC tukalipanga vizuri kabisa. Na pamoja na nguvu yenu, kwa sababu hata MDH wakati wanaanza kusupport hili tumewashirikisha karibu sana viongozi wa dini. Kwa hiyo kwa hii idadi ya watu 17,000 kwa siku tunaamini kwamba tunaweza tukaenda mbali zaidi ya hapa. Mimi ndio imani yangu. Tutasikiza maelekezo ya viongozi wetu wa dini. Tukitoka hapa tukienda kushirikiana vizuri kule chini, tunaweza hata tukafika 40,000 kwa siku. Na baadhi ya mikoa imefikia hiyo 40,000 kwa siku, lakini naamini na sisi tunaweza tukafika hivyo. Nilikuwa najaribu kupiga mahesabu kama tutachanja angalau hii ni kiwango cha chini cha shilingi 17,000. Na wenzetu wa MDH tumekuja na mikakati, utasikia kule wanaita sijui DASAJ, Global Vax, lakini yote lengo ni mikakati ya kuongeza kasi ili tuwakinge wana Dar es Salaam ndani ya muda mfupi, tuwakinge wana Dar es Salaam kwa maana kwamba wapate chanjo ndani ya kipindi kifupi iwezekanavyo ili waweze kukingwa kwa mapema iwezekanavyo. Kwa hiyo kama tutaenda hivi tu tukichukua mahesabu ya watu 17,000 kwa siku, na hii mikakati mingi iliyo mingi inaishia mwezi Disemba mwaka huu 2022, tumebakiwa kama na miezi 6. Miezi 6 ni kama nimepiga mahesabu hapa, ni kama siku 100 kama na 80 hivi. Itakuwa tumechanja jumla watu 3,072,600. Na hii ni kwa kiwango hiki. Kwa hiyo tukitoka hapa na nguvu zaidi kufikia Disemba, hata kabla ya Disemba, nina imani kabisa kwa Dar es Salaam itakuwa watu wengi tumewapa chanjo. Na hatukatazi kwenda zaidi ya asilimia 60. Ila asilimia 60 kwa maana ya watu 60 kila watumia ni lengo la chini tu. Lakini lengo tufike hata asilimia 70, 80. Kuna nchi sasa hivi ambazo zinazungumzia hali ya uchanjaji asilimia 80. Wameshafikia huko. Tena ni wale ambao wamepewa chanjo zote. Kwa hiyo nadhani tunaweza tukafika huko.
Hii ni Mtoro TV.